Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tulikuwa na sisi tuko kwenye mazingira magumu sana, na moja kati ya watu ambao tulikuwa tunawatazama kwa jicho la tatu ni Prison. Speed yao ya kuja ilikuwa ya hali ya juu, na moja kati ya timu pia ambazo zilikuwa zinatuombea mabaya ni Prison, hasa mchezo wetu na Fountain Gate walikuwa wanatuombea tupoteze ili wao iwaweke kwenye mazingira mazuri, lakini so far tulifanya vizuri kwenye ule mchezo na tukapata pointi tatu. Tumepata pointi tatu pia dhidi ya KMC, jambo ambalo limetufanya kwa namna yoyote ile sisi kucheza playoff ni vigumu, hata kama itatokea tunapoteza mchezo dhidi ya Tanzania Prison, japo mipango na mikakati sio kupoteza mchezo huo. Hatuna mpango wote wa kupoteza mchezo haswa katika uwanja wa nyumbani, na tunataka kutengeneza ile rekodi. Msimu huu tumepoteza michezo miwili tu nyumbani dhidi ya Simba na Yanga peke yake. Hakuna mchezo mwingine ambao tumepoteza kwenye uwanja wa Lake Tanganyika. Kwa hatutarajii kupoteza mchezo wa kesho. Kwa kesho tunaendeleza ile kampeni yetu ya kataa playoff. Tumeikataa na ilishakatalika. Kwa hiyo sasa hivi tunachokwenda kufanya ni finishing. Yaani kesho tunakwenda kufanya finishing ya kile ambacho tulikianzisha. Kwa hiyo zaidi tukutane uwanjani kesho. Tumeshasema viingilio ni bure. Kesho kiingilio ni macho na miguu yako. Fika uwanjani mapema, uje uangalie chama lako, twende tukafunge msimu kwa pamoja, tusubiri masuala ya usajili, tukutane msimu ujao.
Msemaji, morali ikoje kwa mashabiki ambao pengine inabidi waite kesho kiwanjani mara baada ya ushindi wa mechi ya mwisho dhidi ya KMC?
Kwa kuelewa umuhimu wa mechi hii na kile ambacho tunahitaji kukifanya. Kwanza mabosi wameongeza bonus mara mbili ili ujue tuko serious kiasi gani na hii mechi. Mabosi wameongeza bonus mara mbili, hii nawaambia kabisa rasmi. Yaani kama walikuwa wanapata milioni 30 wameongeza tena milioni 30 nyingine. Kwa hiyo watapata bonus mara mbili wachezaji. Kwa hiyo nikisema hivyo unapata picha ya morali ambayo ipo na ugumu wa mechi kuelekea mechi hii na namna gani hii mechi tunahitaji kwenda kushinda. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ni mechi ambayo kwanza morali ni kubwa kwa wachezaji, kwa viongozi na kwa kila mtu kwenye timu. Kwa hiyo morali ni kubwa. Yaani kuhusu morali hilo ondoa mashaka. Asante. Na.